Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Baada ya jana Engineer Hersi Said kuwaita waandishi wa habari pamoja na viongozi kumpa pongezi baada ya kupewa cheo FIFA, lakini viongozi wa Simba kutokea, viongozi wa Azam FC, Ibrahim Popat naye alikuwepo pale, akiongea mambo mengi akisema nampongeza sana engineer kwa cheo alichokipata, lakini wana Simba Sports Club viongozi hamjatokea katika eneo hili.
Kwanza mimi sio kiongozi. Mimi sio kiongozi, mimi ni shabiki, mimi ni shabiki tu wa Simba Sports Club.
Viongozi wenu.
Viongozi wetu ndio hawakuja. Lakini kutokuja sio kutokupongeza. Umeelewa? Inawezekana watu wamepongezana kwenye simu. Unajua watu wengine wanataka kuonekana hadharani. Inawezekana watu wamepongezana kwenye simu, wale ni mashikaji wanajuana. Kitu engineer ambacho anatunukiwa ni kitu kizuri. Haijalishi kwa sababu yuko Yanga, hata kama ingekuwa yuko Azam, yuko Prison, yuko timu gani, astahili apewe pongezi. Sema utani wa Simba na Yanga, mtu anaona kama kumpongeza hadharani ni kama fedheha. Lakini ni kitu cha kawaida sana kwenye mambo ya mpira. Kwa hiyo tushukuru kile alichopata, ni jambo kubwa sana kwenye mpira wetu wa Tanzania, kitu ambacho amefanya. Yeah. Bila kuangalia ule Usimba, bila kuangalia ule Uyanga, ni kwamba kitu alichofanya ni kitu kikubwa. Sasa na wewe leo, yeye leo aje ateuliwe awe au mwenyekiti wa CAF. Umeelewa? Barani Afrika. Sasa watu ukionekana kwamba hujasupport utaonekana ni kituko tu. Au baadaye ateuliwe au achaguliwe kuwa mwenyekiti au awe rais wa FIFA duniani. Kwa sababu yote yanawezekana. Kumbuka engineer, mwenendo anaoenda nao ni mwenendo wa mafanikio.
Mwenendo?
Wa mafanikio. Nilimwombea wiki moja kabla.
Engineer.
Engineer. Kitendo cha kwenda kumzika yule bubu yule. Nilisema kwa kitu alichofanya kwenda kumzika mtu mdogo ambaye hajulikani kwa watu, atafanikiwa sana. Bado hujanielewa. Yaani iko hivi, kitendo cha kwenda kumzika mtu mdogo sana, yani raha engineer anashika simu hata ya mtu wa kawaida. Simuelewa? Mtu aliyekufa ni mtu wa kawaida, lakini alienda kumzika na ni watu wanasema ni kawaida. Hapana. Mimi najua hayo magepo na matabaka ambayo tumejiwekea sisi. Kuna matabaka mengine watu hawataki kushuka chini. Wao wanataka kubaki pale pale juu. Lakini tabaka yule bwana alienda mpaka nikasema wiki ile, nikasema Mungu atamfanikisha sana. Nikamwombea kwa Mungu na kweli wiki hiyo akateuliwa akawa. Hiyo haijalishi kwa sababu yuko Yanga. Mimi ni mtu yoyote ambaye ana kitu cha pekee yake tofauti wengine. Mimi huwaga namuombea na Mungu lazima amfungulie milango. Na atafanikiwa.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.